Sijui kuhesabia hela zenu, lakini kuna sadaka maalum, kuna cha kumi chenye kuenea. Kama uko mwizi tangia leo utubu na uache. Mungu anaonyesha ya kwamba maisha yako sio mazuri, ndio maana unapata matatizo ya kila siku. Biblia inasema vizuri. Mungu akubariki sana. Leteni zaka zenu na sadaka zenu katika nyumba ya Mungu ili chakula kiwemo. Lakini mnaibia Mungu, na ndio maana laana zinaendelea. Mungu anasema leteni, ukiiba ni kama unatia laana kwenye mfuko wako wenye kutoboka. Unatumika lakini hauliziki. Kila siku unapata mshahara wa kuenea kwa sababu haulete cha kumi katika nyumba ya Mungu. Hela zako haujuake zinaendaka wapi. Anasema nitaleta mlaji. Mungu akusaidie. Mnakula sehemu la kumi, fungo la kumi, mnakula sadaka, mnakula tena na sadaka za shukurani, kisha mnalialia umasikini hauishi, magonjwa hayatoke nyumbani mwenu. Mungu anawapa, lakini mnakuwa wachoyo. Amekupa sijui milioni 1 kwa mwezi, kusema utoe 100,000 inakuwa shida kwako. Kisha unaanza kulialia, wataomba watachoka, magonjwa yatabaki hapo hapo, laana ziko nyumbani kwako. Kwa nini magonjwa hayatokake ndani ya nyumba? Magonjwa ya kila aina haina kutunzwa. Ni kwa nini? Hebu jirekebishe, uangalie mahali ambapo ulimkosea Mungu. Mungu ananiambia kuko watu wanaomuibia Mungu. Lazima Mungu anasema rekebisha maisha yako, tubu, Mungu akusamehe ili baraka zifunguke kwako, magonjwa yakukimbie, umasikini ukutoke, machozi ya kila siku, kulalamika, kuombewa hapa na hapa, unakuja kwa mchungaji kupiga, kumbe unafichika kitu. Umekuwa akani katika nyumba ya Mungu. Lakini wakikwambia utubu, urejee, unaona haya. Mimi ninaamua kuona haya mbele ya watu, lakini nisije nikaona haya mbele za Mungu. Fungua mibaraka ingie kwako. Mungu akusaidie. Tangia hiyo usiku mpaka leo, ndugu yangu, niwaambie niko naenda mbinguni. Na nilipoona manyumba hayo niliuliza, je, nyumba yangu mimi iko wapi? Waliniambia wewe wacha hata hii rupango ya bure, udongo wa bure hauna. Wananiambia mimi, nasema mimi siseme wewe. Wakasema wache kutafuta nyumba yako, hakuna hata udongo wa bure hauna. Ni kweli. Kwa sababu gani? Nilikuwa sijamtumikia Mungu. Lakini niliporudi nikasema tafanya lolote, nitatumikia Mungu kwa wakati unaofaa na usiofaa, ili na mimi nipate nyumba mbinguni. Na ninaamini leo nikienda sitakosa nyumba, kwa sababu namtumikia Mungu nikiwa mgonjwa, nisipokuwa mgonjwa. Tena napenda nimtumikie Mungu katika kweli na haki. Kutumikia Mungu si kufanya mambo ya ajabu ajabu, ati siku moja utoe hela ya kununua hii kanisa wewe mwenyewe. Kumtumikia Mungu sawa sawa ni kumtumikia katika kweli na haki. Mungu akusaidie. Neno langu la mwisho ni kwamba tutubu dhambi twende mbinguni. Tangia wakati nimeona mambo hayo nikaamua kumfuata Yesu. Ninaposhuhudia, ninapohubiri habari njema, Mimi sihubiri dini, kwa sababu nitakwambia mbinguni niliuliza dini ya kweli, sikuona. Niliona makundi na makundi na makundi, wakanifasiria makundi hayo ni makanisa kule kwenu. Hawa wanasema tuko wa fulani, wale wanasema tuko wa fulani, wale ndakuambia kesho. Lakini tangu nilirudia, ijapo sijakuambia namna gani nilirudia, lakini nilikuja na msimamo, nilikuja na lengo moja ya kwamba nitaenda mbinguni. Kwa sababu gani? Niliona, nilisikia, nilitembea. Niliporudi nilikuta mwili wangu umeoza, vidudu wananitoka, watu wananikimbia. Takwambia kesho. Nililamuka, nikajiangalia, nikajichukia, nikapiga kelele, niko najikimbia, nikimbilie wapi? Nikaona funza wanatoka kwenye mwili yangu. Ndugu yangu, kama leo unaniona mimi nikijiangalia, naona mkono wa Bwana, na ninasema nitamwacha Yesu niende wapi? Nikikwambia, nakwambia mambo niliona. Ukipenda itika, usipopenda acha. Kutokuamini kwako hakutanifanya nirejee nyuma, wala kuamini kwako hakutanifanya nimpende Mungu zaidi, kwa sababu nilishapenda na ninapenda na nitaendelea kupenda. Mungu akusaidie sana. Sema amina. Mungu akusaidie sana. Niliporudi Mama Domitila, nilisimama tangia hiyo siku. Kama unasikia wanasema ushuhuda wa Mama Domitila, si leo, si jana, si kesho kutwa. Ni mambo yamepita zamani, kabla hujazaliwa. Tangia mwaka wa 68 ulikuwa haupo. Mimi Mungu alifanya mambo hayo nikiwa na miaka kidogo, 51 nazaliwa. Mungu, nikakutana na Mungu miaka 68. Mungu akanipeleka, nikarudi. Utaniambia nini? Utabishana na Mama Domitila? Japo niliona, nilikangania, sitamwacha Mungu na sitamwacha Yesu. Na ninapokuhubiri sikuhubiri dini, sikuhubiri mambo ya dini, nahubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Nikikwambia kwenda mbinguni, nikukumbushe mbingu. Ikiwa Bwana anatuheshimu, anatuitika, atatufikisha katika nchi hiyo. Mungu akusaidie. Leo kama nazungumza, sijisikie kuchoka na sisahau. Tangia hiyo siku 68 mpaka leo sijakaa nyumbani kwangu hata mwezi mmoja. Karibu miaka 50 namtumikia Mungu. Ninampigia Mungu akisanti kwa sababu maisha yangu yote sikupoteza wakati wangu. Ujana wangu haukuelekea katika mambo ya dunia. Mungu aliniokoa nikiwa na miaka kidogo, damu ya kuwaka. Mungu akusaidie. Nilikuwa ningali kijana mdogo tena mzuri kama wewe na zaidi ya wewe tena. Mungu akusaidie. Sema amina. Nilikuwa kijana mzuri, tai mzuri. Lakini nampigia Mungu akisani. Sikupotelea mbali na Mungu. Mungu alirekebisha maisha yangu. Nikaendelea kumtumikia Mungu katika ujana wangu mpaka leo. Unaniona leo niko nazeeka, ngozi na kokota nyingine, mishipa imesimama. Sijali. Leo uko mzuri, kesho utakuwa kama mimi. Mungu akusaidie. Hakuna la kujivunia. Leo ni vizuri, kesho itakuwa vingine. Mungu akusaidie. Tangia hii siku mpaka leo ninajivunia kwa sababu nampenda Yesu.
Na niko naenda mbinguni. Tangia nimesoma ile faili yangu, nilikuwa mtu wa mashambani, mkulima. Nilikuwa nakitembea na jembe ya kulima kama unavyotembea na diplome yako. Nilikuwa mtu wa kutembea nyuma ya wangomba kama vile wa Masai. Kazi yangu kufagilia mangombe, wanalala vizuri, mimi nalala sijui wapi na wazazi wangu. Lakini leo sema amina. Yesu tu ndugu. Mungu akubariki. Hata huko kwenye mashambani, sisi wa France tunasema ba villageois, ba villageoise, wale watu wa polini wa kulima kalimaka, kwenye hakufike taa, hakufike sijui magari ama mabaskeli hayo, huko mpoli kabisa. Lakini je, kuna mahali ambapo Mungu hawezi kukutosha? Ama kuna mahali ambapo hawezi kukufikisha? Fasi zote ni karibu karibu mbele ya Bwana. Mungu akubariki. Tangia hiyo siku naenda mbinguni, villageoise, mkulima, mtu wa mashambani. Nafika kule nasoma faili yangu, narudia nikakuwa sawa mtu anatoka chuo kikuu cha Dar es Salaam sijui Dodoma. Mupigie Bwana makofi. Mungu ni mzuri. Sema amina. Narudia nasema munipe kitabu, wananipa kitabu, nafungula nasoma, wananipa kingine, nafungula nasoma, watu wanaanza kutetemeka. Muujiza wa Bwana. Utaniambia nini Mama Domitila? Nitaacha Yesu niende wapi? Mungu akusaidie. Uwe na Yesu. Una Yesu, una yote. Sema amena. Mungu akusaidie. Siku 4 tu mbinguni. Narudia ni kama mtu ninatoka chuo kikuu. Utafanya nini kwangu? Utaniambia nini? Wewe ulisoma sijui miaka 10 na diplome umepata, lakini unafanya nini? Ulisomea Dodoma ukamaliza miaka 20 kwenye shule, mpaka leo umemaliza, kitu gani unafanya? Ulishatoka hapa, hata Kongo uliingia, Rwanda yenyewe na mpaka na Tanzania ulifika. Eti nina akili, nina akili. Akili yako iko wapi? Imefanya kazi gani? Mungu akubariki. Unajivunia na masomo, masomo hainiambie kitu. Sema amina. Yo. Ungelijua mema yaliyomo ndani ya Yesu, usingekuwa mguu nje mguu ndani. Ungeingia wewe wote ukule mema yaliyomo ndani yako. Mungu akusaidie. Amina. Mama Domitila mshambani. Lakini nikikuambia tangia 68 mainchi ngapi nimekwisha kuingia? Zaidi ya 100. Kontina itano hizi wanawaambia Mama Domitila nilisha kanyaga. Mimi ni kwa sababu ya Kiingereza kirefu kirefu ama Kifaransa sijui hata. Lakini kwa nini kutembea? Ni juu ya hela. Mimi si msomi, sina mshahara, silipe ndege, lakini naamuka nakuta tiketi yangu kwa mwaka mzima anaweza kutembea nchi 20 na kila siku tiketi iko pale. Je, ni kwa sababu niko msomaji? Utafanya fiere na Mama Domitila? Uniambie maneno ya kuhovyo, nitakuambia na kuambia mjinga wewe. Ungekuwa na akili kama ungejua kutunza nyumba yako. Mungu akusaidie.
Nitakuambia maneno utasirika, lakini sipo pale. Hakuna mtu anaweza kunifanyizia uongo wangu ndugu yangu. Ningejua Kiswahili bora ningewaambia. Mungu akusaidie. Tangia hiyo siku Mungu anachota kidole kwangu, kaniondoa kupoli, kaniingiza mjini. 71 rais wa kwanza nilienda kumsalimia, nikamgusa, tukasalimiana, ni rais wenu Nyerere hapa Dar es Salaam. Ndio, nikiwa na mzee Kulola, kanipokea, kanipa, akaniuliza mahabari, akaniuliza mambo mengi. Tangia hapo nimekwisha kuonana na mapresident sijui 7 8. Je, ni kwa sababu ninajua niko msomi? Mbona umesoma mingi lakini hata sijui waziri wa kwanza haujamkushikilia kwenye mkono. Wewe ndio utafanya fiere mama mbele ya mama Domitila. Mungu akusaidie. Madiploma yako na madiploma yako na maakili yako haiwezi kukupeleka mbali. Yesu. Amen. Piga makofi mbio. Yesu tu. Una Yesu, una yote. Alisema mimi ndimi mlango. Mtu ataingia, ataingia na kutoka. Na ndani yangu atapata malisho. Ndani ya Yesu utaingia, utatoka, utapata chochote unachokihitaji. Umebaki masikini wa kulialia ni kwa sababu haujaingia wewe wote. Kipande nje, kipande ndani. Mtumishi, utahubiri utachoka. Kama haujajitoa ujiweke wewe wote, utasumbuana. Unajua Wakristo wasiokuwa kwenye mstari wanachosha watumishi. Mnawachosha. Mungu akusaidie. Hatuna wakati wa kuchosha watumishi wetu. Mungu akubariki. Fanya linalohitajika naye akutendee linalowezekana. Sema amina. Niko naenda mbinguni ndugu yangu. Kama unapenda twende pamoja. Siko mtu wa kurudia nyuma, lakini nasonga mbele. Kwa sababu gani? Niliona makubwa ya Bwana alitenda katika maisha yangu. Mshambani 72 na 3 nilikuwa nikija huku mkulima, natoka kule kuvilaje kwetu vijijini. Mtu wa kwanza aliyenivalisha kitenge vizuri nguo, Mama Kulola na mke wa mchungaji Masalu Temeke. Sikujua hata kufunga kikwembe, mtu wa mashambani huko kupoli. Lakini leo, oh haleluya, nampenda Yesu. Una Yesu ndugu yangu, una yote. Leo nikitembea utawaza bibi ya rais. Ukifika Canada kweli, utanikuta fasi ninakaa. Leo niko Canadian, nina vikaratasi, niko raia wa Canada. Kwa nini wenye pesa wanashindwa kupata hata visa ya kwenda Canada? Lakini villageoise, yule mtu wa mashambani hayu hata Kiingereza, Mungu ananitembeza mpaka ananipeleka mpaka wa nchi. Ninakula mema. Hey, Mungu akusaidie. Wewe utakulaka mema ya Mungu wakati gani? Utakulaka mana wakati gani? Tangia uzee, ujana wako huku naenda kuwa mzee. Kulialiaka mwaka gani utatoka katika machozi? Kwa sababu gani? Jirekebishe. Mungu akusaidie. Namaliza.
Ingia ndani ya Yesu, ujue mema yaliyomo ndani mwake, ukule utamu wake. Mwimbaji anasema asali ya nyuki ni mwambani. Yesu ni kama asali ya nyuki. Onja uone, ingia uone. Hey, haleluya! Namaliza. Wangapi wanataka kwenda mbinguni leo? Yo, haleluya! Unataka kwenda mbinguni, rekebisha faili yako kwanza. Angalia lisilo jema liondoe. Kusema utembee na Yesu, uwe njia ya Mungu kupitia, ni lazima ujiepushe na mambo ya dunia. Mchanganyiko haufai mbele ya macho ya Mungu. Wangapi wanataka kusema leo sitachanganya, nachukua njia moja ya Yesu Kristo? Nyorosha mkono wako. Hebu simama tuone. Ikiwa Mungu anakuitikia, atakuingiza katika nchi ya mbinguni. Mungu akusaidie. Nataka kumaliza, kesho nitawaombea. Aliye na shida Mungu atamsaidia. Sema amena. Anayependa kuzara utazara. Mimi nitakwambia jinsi nilizaa. Maana Mungu si mzalimu. Mungu hadanganyi. Na ndani yake hamna kimvuli ya udanganyifu. Lakini napenda kwanza tuombe, tujue kama tunaenda mbinguni. Ondoa kitu ambacho kinaweza kukuzuia usiingie katika ufalme wa mbinguni. Leo naita kwanza watu wale wanajua kama wanamuibiaka Mungu fungo la 10. Mungu akisema neno hadanganyi. Kuna watu wanaibiaka Mungu, na usione haya ya kutubu. Wakati unatubu unafungua milango ya baraka. Wakipenda wakucheke, mchungaji ajue ya kwamba ulikuwa mwizi lakini umekuja kutubu. Fika hapa nikuombee. Mungu akusaidie. Wizi wale wanaibaka fungo la 10. Ole kutoa 100 unatoa 700, unabaki na 100. Ukipenda na hiyo uiache. Mungu amechukia sadaka zako. Fanya haraka. Kuna wengine wa mwizi wanajificha ficha hapo, kimbia uje pamoja na wengine. Wakipenda wakucheke na wakujue, hiyo usijali. Kitu kimoja tu, Mungu anisikie na anisamee, anitie kwenye mstari. Nataka kuondoa ile udhaifu katika nyumba yangu inayoniletea umasikini, magonjwa ya kila aina. Nataka kuiondoa jioni ya leo. Nichukue njia nzuri ya Mungu. Fanya haraka, na wengine wamo katikati kuya. Mungu akusaidie. Mungu akubariki. Mungu akusaidie. Mungu akamwambia Kaini, angalia dhambi iko mlangoni inakuotea, fanya haraka uikimbize, lakini usipofanya hivyo itakuingilia. Shokondaraka ya bakine. Haleluya. Mungu akusaidie jioni ya leo. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ndugu. Mungu akusaidie. Kuna mwingine yupo bado hujafanya haraka kabla hatujaomba. Njoo upige magoti pamoja na wengine. Mungu akusaidie. Mungu anataka kuondoa takataka katika nyumba yake. Inafaa muishi katika neno la Mungu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Omba huruma kwa Bwana. Mungu akusaidie. Mungu akuhurumie sana. Mungu akuhurumie. Kama kuna mtu hajaamini Yesu, ungali mwenye dhambi na upo pale nyuma, usiseme hawakuita watu kuamini, fika mbio. Mungu atakupokea na utaandikwa katika kitabu ya uzima wa milele. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Kuna watu hawajabatizwa ndani ya maji mengi, lakini wanaishi kanisani muda mrefu, wako wa Kristo, Lakini hawajawahi kubatizwa ndani ya maji mengi. Kama muko kule nyuma, muonyeshe mikono yenu. Tutawaombea kwa Bwana na mtapata ubatizo wa maji mengi. Sijaona, naona mkono mmoja. Mungu akusaidie. Tutakuombea na Mungu atakusaidia. Kama kuna mwingine, nyorosha mkono wake. Mungu awabariki sana. Lakini tunaenda kuombea watu wanakuja kutubu. Fungo la 10 tangia leo. Mimi sijui kubarudisha maneno, maana sijui Kiswahili bora, lakini nitaleta mtumishi atawaambia awaombeshe na murudi katika maneno. Mulifanya makosa mbele ya Bwana. Kuna waimbaji wanamuibia Mungu, kuna waombaji wanamuibia Mungu, kuna Wakristo wanaibia Mungu. Mungu akaniambia hawa ni wamwizi wanaishi katika kanisa hili. Sio wewe umekuibia, wameniibia mimi. Nenda ukawaambie jioni ya leo. Mungu akusaidie. Hebu nyorosha mikono yako juu na uombe kwa Bwana. Omba huruma kabla hawajakuombea. Mwambie Bwana, tangia leo nimetubu dhambi ya wizi, nimekuibia wewe, na ndio maana laana imebaki katika nyumba yangu, maisha yangu yote. Tangia leo sitakuibia tena. Mungu nisikilize. Ombeni, tafakari miaka yote uliyomwibia Mungu. Kama leo wangesema lipa yote ulioiba, ungeyapata wapi? Mbona ungebakia kwenye laana? Lakini Mungu anasema hayajali hayo, lakini tangia leo shakandara baba ya bakune. Haleluya, wewe ni Mungu unayebadili Baba. Oshakanda keseke kutu. Yesu, tenda kazi yako. Yesu, fanya kazi yako mahali hapa. Haleluya. Ubarudishe mu maneno. Haleluya. Watubu, watubu, watubu. Na wamwambie Bwana kama hawatarudia kufanya kitendo ya namna hiyo.
Tuinue mikono yetu juu.
Na wale wote wanabaki huko, nyorosha mikono yenu mbinguni. Wengine mnaona haya, lakini muko ndani ya mwizi. Yesu anasema mutubu, murekebishe, mujirudie. Yesu ataondoa laana katika nyumba zenu na katika kazi mnazozifanya. Hamufanikiwe kwa sababu hamuko maalum katika mbele za Bwana. Hebu muombe murudi katika maneno watakayowaambia.
Fuatisha maneno haya, sema: E Mungu Baba, unirehemu sawa sawa na rehema zako. Ni hakika kabisa nimefanya maovu mbele zako, sijalisikiliza neno lako wala sijatii maagizo yako, na ndio maana niko hivi nilivyo. Sasa ninanyenyekea mbele zako Bwana. Ninaamini kabisa kwamba pasipo wewe Bwana mimi siwezi kufanya neno lolote. Uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu, unitakase na kuniondolea roho ya wizi wa zaka na fungu la kumi na mambo yote mema ambayo nilipaswa kukutendea. Nimetambua ya kwamba siwezi kuishi kwa nafsi yangu, wala siwezi kujitegemea mwenyewe. Ninahitaji msaada wako. Kuanzia sasa unisamehe kabisa kwa damu ya Yesu, unioshe kabisa, ufute maovu yangu na makosa yangu niliyoyatenda, uyatupe mbali nami kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, uyatupe kuzimu, chini ya vilindi vya bahari. Ninafungua moyo wangu kukutukuza wewe uliyesema nami maneno yako ya uzima, maneno ya utukufu, ili nipone na kuingia katika uzima wa milele. Asante kwa kunichagua kwa kifo chako pale msalabani. Asante kwa kunikusudia na kunionya ili nisiangamie na kupotea jehanamu. Ninakushukuru Kwamba sitarudia tena kufanya kinyume na neno lako na kutenda dhambi niliyotenda. Ee Bwana, unioshe, unitakase, univike uweza wako kwa ajili ya kutenda mema na kuishi maisha matakatifu. Unipe nguvu zako za kushinda ubaya kwa wema. Tangu sasa ninapokea neema yako na msamaha wako na baraka zako, na nitakushukuru daima kwa kunipa nguvu ya kutenda mema katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa upako wa Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa nguvu zako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Endelea kila mmoja, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea, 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 endelea. Endelea, usinyamaze, achilia kinywa chako mbele za Bwana. Endelea kumshukuru kwa kutuma ujumbe na kuleta mbiu ya kukuondoa katika jehanamu na kukutoa katika vifungo vya kuzimu. Endelea tu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea, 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 endelea. Kiboshando boshara bakuta la bosakara jabo saka mashamba shanda indaboseki bosaka bakali ya boshando bambosaka bashaka bakando tika bosika boshaka ba. Asante kwa kusamehe, asante kwa kurehemu, asante kwa kuhurumia, asante kwa kufungua, asante kwa kuangusha ngome za mauti, asante kwa kututoa mautini na kutuingiza uzimani, asante kwa maneno makuu, asante kwa ufunuo wa nguvu za uzima wa milele juu ya maisha yetu. Endelea kushukuru. Naona wengine hawana hata shukrani. Endelea, endelea kwa nguvu, endelea kumshukuru Bwana. Shabo shamba basara bakuta shaba boria bambara jabo rabo karabasika rabo shindo boshaba rabakando jabo bosinda bosaka bakanda. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kwa dakika tatu, endelea kumtukuza. Shukuru kwamba Mungu amekusudia kukutoa jehanamu na kukupa uzima na kumleta mtumishi wake kwa ajili yako. Hura shaba bakandobo zabo kanda basika mabo sika bokanda riba bosila bokanda. Bwana, unyoshe mkono wako na kwa rehemu watu wako na nguvu zako takatifu sisakaboshinda. Bwana, uwarehemu na kuwatetea na kuwahurumia na kuwasaidia kwa jina la Yesu. Mungu ufanye kitu kipya ndani ya maisha yao. Badilisha kabisa mwenendo na msimamo. Kabashabakanda shabokora washaka. Nguvu yako Yesu, nguvu zako Yesu za kushinda ubaya kwa wema zijaze maisha yao. Roho Mtakatifu atamia watu wako, mamlaka yako Yesu, uzima wako na ushindi kwa jina la Yesu. Pokea uweza wa kushinda roho zote zinazoshindana na wewe zikawe si kitu mbele yako. Koroboshindabo parabashakaba rimbabasakara uraboshandoro rimbabakasabakanda. Nguvu za giza zikuachilie, zinazokufunga, zinazokutesa, zinazoondoa matendo ya Mungu ndani ya moyo wako. Roho nzito ishindwe, vita visambaratike, uharibifu utoweke, mapepo yanayofanya kukutesa na kukufanya usimtumikie Mungu yatoweke juu yako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu ikufungue, giza lishindwe juu yako, damu ya Yesu ifanye kitu. Baboshinda bosha kaboshaboraba rimba basaka rabo shikabo ribo sakaba. Nguvu ya Mungu ikubadilishe, nguvu ya Mungu ikufanye upya, nguvu ya Mungu ikuongoze katika neema yake, nguvu ya Mungu ifunike maisha yako. Kaboshinda bosika. Endelea kuomba, usiache, hata kama uko nyuma kwenye kiti ya mbele, omba kaboshika. Bwana akuvike nguvu, Bwana akuvike uweza, Bwana akupake mafuta ya kufanya mapenzi yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya Mungu, nguvu ya kukushindia mapepo ya uziwi ya kuachie, vifungo vitoweke Mizimu itoweke. Nguvu ya giza inayokufanya ufungwe na mapepo ya uziwi ikuachilie. Toka majini, toka uchawi, toka pepo, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu, achilia masikio ya udada. Moto wa Yesu kuchome, moto wa Yesu kuteketeze. Toweka kwa jina la Yesu. Toka uziwi, toka uziwi, toka uziwi, toka kwenye mishipa, toka kwenye damu, toka kwenye ngozi, toka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu funguliwe. Uweza wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo ya kuachie kwa jina la Yesu. Toka vifungo vya kuzimu, toka pepo, toka mauti, toka mizimu. Kwa jina la Yesu funguliwe. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ufunguliwe kutoka katika kifungo cha kutokumtumikia Mungu kwa mali zako. Toka vifungo vya kuzimu kwa jina la Yesu, funguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu upya, pokea mamlaka ya Bwana, pokea uzima, pokea moyo wa kutumika na kutenda mapenzi ya Mungu. Giza lililokufunga likuachilie. Giza linalokudanganya kwamba ukitoa utafilisika litoke, ambalo liko juu yako kwa ajili ya kukufanya uwe maskini litoke kwa jina la Yesu. Mipango yako ikafunguliwe na baraka za Mungu zikaje upya juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Takasika. Yesu anasema takasika, takasika rohoni, takasika nafsini, takasika mwilini, takasika kwenye kazi yako, takasika kwenye ndoa, takasika kwenye shughuli, takasika ofisini, takasika kwenye elimu, takasika kwenye biashara, takasika kwenye mipango yako, takasika kwenye huduma, takasika kwenye afya, takasika, takasika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, takasika kwa damu ya Yesu.
Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, Bwana wa majeshi ndio jina lako. Uwezo wako na nguvu zako ni za ajabu, matendo yako ni makuu. Wewe ndio mimi naye uzima ndani yetu Bwana utukufu. Mimina Roho wako Mtakatifu jioni leo juu ya kanisa lako, juu ya mkutano wote kwa neno lako Mfalme. Asante kwa uwezo wako na nguvu za ajabu. Asante kwa matendo yako makuu ya ajabu. Asante kwa utukufu wako Mungu mkuu. Asante kwa wokovu wako wa ajabu. Asante kwa rehema zako za ajabu. Asante kwa msamaha na uponyaji wa kanisa lako Mungu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia kama chombo Mwokozi kusema na kanisa lako Yehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Utatukusanya tena siku ya kesho Mfalme, kanisa lote kwa ajili ya ibada, kuja kukuabudu wewe mahali hapa Yehova. Asante Bwana Mungu wa majeshi kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia. Tie nguvu tena kwa ajili ya siku ya kesho, kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu, kama vile siku ya Pentekoste utamimina Roho wako Mtakatifu wa kanisa zima siku ya kesho. Kuanzia usiku wa leo Bwana unadhihirisha kwa kila mmoja. Na sasa watoto wako tunatawanyika ndani ya kila mmoja Mfalme. Nasimama kinyume na kila nguvu zote za uharibifu katika njia zote Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako neema. Katika jina lake Yesu naomba nikushukuru. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tupige makofi tukimshukuru Bwana kwa matendo makuu ambayo amefanya. Kumbuka kesho kufika saa 3 asubuhi. Wai wai, njoo na rafiki, njoo na ndugu, njoo na mwanao ambaye hafiki kanisani. Mtumishi wa Mungu amesema kesho ataombea watu wenye matatizo mbalimbali.
Pia wale wanahudhuria ibada ya Kiingereza asubuhi saa 1:30 haitakuwepo. Kumbuka kuwahi saa 3. Amina. Mungu awabariki, muende na amani ya Bwana. Okay, na pia nakumbushwa kwamba wanakamati wa kamati ya Bwana Shola tukutane hapo nje dakika hii kwa muda mfupi sana.
Yatoka yaenda wapi? Duniani giza tu, ni giza tu, mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Dunia, dunia, dunia yaisha. Dunia ni duara tena yaisha. Kesho usikie ajali barabarani, abiria wengi wameaga. Kesho usikie ajali barabarani, abiria wengi wameaga. Tena usikie meli imezama, wanadamu wengi wamekufa. Tena usikie meli imezama, wanadamu wengi wamekufa. Kesho usikie.